Mingurumo tingatinga lilokuwa likijaribu kufukua miili ya watu wanne kati ya watu watano waliofariki baada ya kuangukiwa na mawe ndio ilisikika kwenye timbo hii. Na badala yake matarajio ya kutafuta mkate wa kila siku kwa wenyeji wa kijiji cha Mukangu kwa Muranga yalitibuka pale mkasa usiotarajiwa ulipowafikia.
Na tukakuja kwa kazi na tukaingia kwa kazi na tukaendelea kwa muda kidogo, alafu kukakuwa na mkasa wa mawe kuanguka.
Mwendo wa saa 4 ikifika, tukaanza kusikia kama iko hewa nakuja, sijui hewa na, kama fupi hivi. Kuangalia juu tukaona mawe mingi sana ikianguka. Ikaja nyingi
Kulikuwa na takriban watu 20 waliokuwa wakifanya kazi ndani ya timbo hii, huku sababu kuu ya kuporomoka kwake ikidaiwa kusababishwa na nyufa zilizochangiwa na maji kwenye kuta zake.
kama.
Akizuru eneo hilo, makamu wa rais Kalonzo Musyoka akiandamana na mkuu wa mkoa wa Kati Kiplimo Rugut pamoja na baadhi ya wabunge alisema kuwa amefadhaishwa na jinsi maisha ya vijana hao waliokuwa wakijitafutia riziki yalivyokatizwa ghafla.
Hatuwezi tukasema kwamba vijana wote hawa tano, hatuwezi kwa sasa tukasema hawapo. Ni vizuri kuwa na ule moyo wa kufanya jinsi tuwezavyo kujaribu kuwafikia wakiwa hai.
Kufikia sasa ni mwili mmoja pekee ulioopolewa, huku zoezi la kuitafuta miili mingine likiendelea. Ahmed Darwesh, KTN Leo.